Sisi ni wanatuleta wa hii soko. Kuna wenye wanataka kufanya hii soko ni yao peke yao, mtu mmoja ama wawili. Hii soko ni ya tuleta zaidi ya 800. Tunataka elimu.
Sio mgoge. Hebu mgoge. Mgoge. Ndio huyu. Hebu mgoge. Ndio huyu. Songa kando.
Kuja unafanya ile mambo baya ndiye mseme MCA hafanyi kazi. Hii soko mzima imejaa mwa Eliko juu. Eliko juu. Wanatuleta wote, si ya mtu mmoja, na hakuna siku, hakuna hii soko itakuwa yenyu.
Ithe wa Mbũi we mũhunjia. We mũhunjia. Niĩ ona ndirĩ mbara ndĩrarũa mũndũ ũgwĩtwo.
No ndũgacoka gũcinĩrĩra andũ ona hanini.
Niĩ ndirĩ ithe wa Mbũi hũra. Hũra ithe wa Mbũi. Niĩ ndirĩ moko nguoya ngũgũthe.
No ndĩrakwĩra ndũgacinagĩrĩre andũ.
Niĩ ndikuoya moko ngũgũthe ithe wa Mbũi hũra. Hũra.
Unajua hata Mungu atamlaani nyinyi wenye wivu.
Chukua kikero, chukueni kikero.
Soko mzima mnataka muishi peke yenu ama muuze soko peke
Gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo kwaria thoko ĩno na ũ tondũ gũtirĩ matawa na thoko nĩ njũru.
yenu? Ma aongee na ongee kwenye mambo iko.
Ĩĩ thoko nĩ njũru na thoko ĩrathũkio nĩ andũ arĩa marenda kwendia na kũrĩhia mbia thoko atĩ nĩgetha irĩhe andũ makarĩhia itikarĩhio makarĩhia thoko aya na nĩkĩo marehire mbara thoko.
Niĩ tikũherwo auga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũraria. Ndakinya uga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũraria. O we no athikĩrĩria mũndũ.
Jacob Waroe Kimuya ambao ndio chairman wa Naivasha Wholesale Market. Inaonekana hata ile soko iko na shida, ni ile soko yetu tunajengewa pale chini. Ile soko yetu tunajengewa pale, kunasemekana ya kwamba Eric na Mr. Thuo wameshirikiana ndio waweze kuuza ile soko yetu. Wenzangu, mtakubali hayo? Saa hizi MCA anaweza hata MCA wake akuje afanya biashara soko hii, tusimame na yeye hapa kama chairman wa Naivasha, asema mimi nitakuwa chairman wa Naivasha. Na mbona anaingilia soko hii yetu Naivasha Wholesale?
Kwa jina langu ni Rusi Wanjiku. Hatuna maaskari, vitu zetu zinaibiwa usiku. Tena tukarudi tukachaguana, hatuoni hata kuchaguana ni nini, kwa sababu hata mwenye tulichagua huwa hapewi heshima. Ningeomba Municipal mtubadilishie hii soko, mtuletee maaskari wapya ama makarani mpya, tukae vile tunataka, kwa sababu si hatujakataa kulipa soko, lakini tunaingiliwa. Nini hizo brusela zinapigwa, hata wakubwa wenye tuko na hawezi uliza ni nini ama nini. Na matusi, hata nikitusi mtu huku soko, mtu awe hakuna punishment mtu anapewa. Kama hakuna mtu ameleta mtu soko tena. Wacheni waambie na munisikize poa, hakuna mtu alileta mtu soko. Ukiwa unaleta lori mzima ya mizigo, hiyo ni yako. Nikiwa natandika gunia mbili pale ni zangu. Watoto wangu hawatakuja kwako kuuliza nini mama anauza gunia mbili nini nini. Tuheshimiane, tuheane gitio. Na tena ni soko gani haina nini, haina sheria? Mtu akitaka kutusi mtu anatusi mtu vile anataka. Bona kwani ni club? Eh? Kurarumanwo niki? Tuheane gitio. No ri ukunjigua kana nyone ku kana ku. Njitagwo Mama Edi.
Kwa majina ni John Wahome Gatheji, kwa jina ya ile najulikana hapa naitwa Murware. Sasa hapa kumekuwa sasa na wizi mkali sana. Ile wizi iko hapa, tunadanganywa kuna watchman ama kuna mtu wa kukalisha. Ile M-Pesa iko pale katika ile gate. Iliporwa siku ingine. Pale kumeibwa kitunguu. Hapa kumeibwa viazi. Meloni zangu zimeibwa hapa. Hurubaro zinafunguliwa za vijana wetu wale ambayo loaders wetu wanatubebea mizigo. Ambayo sasa hurubaro zimebebwa, fence iko hapa. Watchman ati ule tumeletewa na Thuo hako. Tunashindwa. Watchman Thuo anapata pesa wapi ya kulipa watchman? Ile gate ilianguka. Imeanguka chini. Inavutwa na makamba ili ifungwe. Fence imebomoka kule. Ng'ambo ile tena fence imetoka. Hata ukiambiwa hii ni soko inafungwa, unashindwa inafungiwa nini? Kama mianya ni zaidi ya 20. Mianya ile iko huku kwa fence ni zaidi ya 20. Unashindwa gate inafungwa nini? Na mheshimu wale watu wanataka gunia mbili. Kwa nini? Analipaga 100 kila soko 200 200. Mimi nikileta lori nitakuja kuleta mzigo ingine lini? Isipokuwa ni wakati itaisha. Si yule mtu atakuwa ana maintain county government kuleta hiyo mizigo na kulipa revenue. Tuna watu kama 4 wanakaa kwa ile ofisi kila dakika, hawaleti mizigo soko hii, hawafanyi kazi yote, ni kuamuka soko, anakuja na kalia mawe, amefunika kiwanja yake, ni panya tu iko huko, ni panya iko huko, hakuna kitu ingine. Anasema ni mwana soko. Mataa ya kutuwekea hapa sababu ya wizi. Kama kungekuwa na mataa, kazi ingekuwa very easy. Hapo wamama wetu wako karibu kufanyiwa raping katika soko hii, sababu wanafika hapa saa 10, hakuna taa, hakuna nini, watu wanaweza kuwa wamejificha kwa menyore.
Kwa majina ni Terry Wanjuki. Kwa hii soko mi ni secretary ama mwandishi wa chama ya soko. Tunataka leo MCA wetu atuelezee ya kwamba tulimchagua atuwakilishe kwa kaunti ama tulimchagua akuwe chairman wa soko. Tumesikia uchungu sana wakati tunapanga mikutano yetu ya kufanya mikakati ya mambo kama security, tuchague security ambao wanatusaidia, tukisaidiwa pia na county council, imekuwa ni kisungumkuti.
Mimi naitwa Kenyatta Hamtabi, lakini sasa mimi headmaster kama tumemchagua kwa shule ni headmaster. Hakunanga mtu mwenye ati anavunjanga ile katiba ati si headmaster. Na isitoshe tumesimama na chairman wetu kama headmaster wetu wa shule, kama venye Yesu alikuwa mwalimu mkuu, alisimama na watu wake wakamsulubisha bado msalabani na akafufuka. Waroi, hatujui chairman mwingine, tunakujua, chapa kazi. Siku hizi hatuoni soko zikiuzwa.
Majina ni Daniel Anyona, Vice Chair, Naivasha Wholesale Market. Usiku tuko na wasiwasi kwa hii soko yetu, maana geti hatujui vile inafungwa, geti ingine imeanguka. Mzigo hata kuingiza unaambiwa wewe uingizi ama saa zingine ikataliwe. Soko yetu imekuwa na changamoto, tukienda hakuna mahali tunasaidika. Tukienda kwa county ni sub county tunarushwa huku. Tukienda hapa tunaambiwa enda mfanye quotation mahali kuna shida. Tukifanya quotation inaingia kwa kaburi la sahau.